Karibu sijui wangapi tangia nimemfahamu Jeremia.
Kabisa.
Sijawahi kuona anacheza.
Anacheza.
Huyu ndiye Jeremia. Naomba mniletee yule ambaye naye wameshakubaliana. Geukeni tu hivi. Wale waliokubaliana. Amen. Jamani, haleluya. Hivi sasa kama mambo yako namna hii, siku ya harusi inakuwaje? Sasa Jeremia amechagua njia iliyo sahihi mbaya. Jamani, haleluya. Haya, hebu nigeukieni huku. Je, na wewe tukuangalie usoni. Ndio wewe je, nani ZENA au mwingine? Ka. Hebu niweke na miwani, mbona sielewelewi? Jamani, Bwana asifiwe. Sogea sogea kidogo. Jamani, haleluya. Jamani, hebu pigeni tena vigelegele kwa shangwe kwa Bwana. Jamani, sasa ninataka tusikie kutoka kwa hawa watu. Yeah. Naomba mpe Jeremia mic. Jeremia, unaahidi kwamba huyu Zena Nyaongo ndiye mwanamke ambaye utaoana naye. Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu Zena? Kama ni ndio, sema ndio na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Na Zena, Zena, hebu toka sauti, mwekee tu watu wasikie kabisa. Yaani ili huyu jamaa asituke moyoni. Ehe. Zena, unaahidi kwamba utaoana na huyu Jeremia ndiye mwanamume ambaye utaoana naye. Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu Jeremia? Kama ni ndio, sema ndio na Mungu anisaidie.
Ndio, na Mungu anisaidie.
Amen. Amen. Bwana Uchumba tunaweza tukatambulisha tu bila kitu chochote, lakini nimuulize Jeremia kwamba uchumba huu unatangaza, una kitu chochote ambacho unaashiria na kudhibitisha kwamba kweli umeamua na kweli utaoana na Zena? Je, una kitu chochote ambacho unaweza kututhibitishia?
Ndiyo, ninacho.
Aha, una kitu gani? Hebu nikione. Jamani, harakisha bwana. Asante sana. Sasa Jeremia iko ndani. Jamani, amina. Mimi nilitaka nimwambie ampe moja kwa moja, kumbe Wasukuma wanasema mashikano magumu, kumbe ndani ndio kuna pete. Ngoja nione kwanza, hata kufungua kwenyewe naogopa, sielewi. Aha, jamani, Jeremia amesema ana pete, anaweka zile beacons kuwa ni kiwanja cha kwake, mtu asiguse tena. Jamani, amina. Kwa hiyo ana pete, ndiyo kiashiria chake na ndiyo nadhiri yake. Jamani, amina. Sasa basi, hebu nimuombe mama mchungaji Daudi mahali alipo aje aombe kubariki pete hii.
Basi tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, asante Bwana kwa ajili ya siku hii njema ambayo umeifanya kwa ajili ya vijana wetu Jeremia pamoja na Zena. Tazama Mungu, mikononi mwangu nimeshika pete hii kama ishara ya agano wanayokwenda kuweka mbele ya madhabahu yako siku ya leo. Tunaitakasa kwa damu ya Yesu. Tazama, ni kazi ya mikono ya wanadamu Mungu. Yawezekana ukiwa unaiumba umenenea maneno tofauti tofauti, na kwa jina la Yesu sasa tunavunja kila aina ya maagano ambayo ni mabaya katika jina la Yesu. Bwana, pete hii ukaibariki, ukaitakase, anapokwenda kumvisha ikawa imebarikiwa na wewe. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi kwa ajili ya pete sasa imeshatakaswa. Jamani, haleluya. Hii ni amana tu anaiweka kwa, ngoja nirudishie. Haya bwana. Oh, hii pete yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iweke vizuri ili kusudi uweze kuanza kumvisha mchumba wako. Toa vizuri. Haya, mgeukie. Geuka na wewe Jeremia. Alafu juzi tumetangaza uchumba wa Jeremia, tumefunga ndoa ya Jeremia, na leo tena Jeremia. Haleluya. Mwangalie usoni na mwangalie vizuri. Haya, nyosha mkono wa uliofundishwa kwamba unavishwa pete, uko wapi? Ehe, haya, weka juu tena hivyo hivyo. Na wewe sasa nyosha mkono wako, mshike kiganja mchumba wako. Safi kabisa. Halafu sasa anza kusogeza hiyo pete kwenye kidole, na huku usimvishe. Nitakwambia wewe kisogeze tu, mpe mic karibu. Sasa Jeremia, nifuatize maneno haya. Kwa pete hii, naomba mweke mic vizuri. Kwa pete hii ninakuahidi wewe Zena kwamba nitaoana na wewe.
Kwa pete hii ninakuahidi wewe Zena kwamba nitaoana na wewe.
Namuomba Mungu anisaidie, anitunze uaminifu wangu.
Namwomba Mungu anisaidie, anitunze uaminifu wangu.
Haya, we chomeka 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 chomeka, cha vigelegele jamani kwa Yesu. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Nyoosha mkono wako. Waeleze, waonyeshe hawa. Jamani, haleluya. Haya, asante, imetosha. Imetosha, asante sana. Naomba mshikie mic hapo. Mshike tena mkono vile vile, usimwachie. Nyoosha juu vile vile ulivyokuwa umemshika. Ehe, mshike mkono wa kulia sasa. Mfuatize maneno haya. Sema, kwa pete hii niliyoipokea ninakuahidi wewe Jeremia kwamba nitaoana na wewe.
Kwa pete hii niliyoipokea, ninakuahidi wewe kwamba nitaoana.
Namuomba Mungu anisaidie nitunze uaminifu wangu na ahadi yangu.
Namwomba Mungu anisaidie nitunze na ahadi yangu.
Hebu piga vigelegele kwa Bwana kwa sababu. Jamani, haleluya. Haleluya. Wewe una kitu chochote na wewe kusema nani kweli? Na mimi moyo wangu umemwagika kwako, hata mtu mwingine aje sitakubaliana na ombi lake. Una kitu chochote? Ehe, una kitu gani?
Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii.
Hebu nione.
Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana
Huyu naye amesema na mimi siko mbali sana, hata kama yeye amenivisha pete, lakini na mimi nina amana yangu ya kumuonyesha kwamba na mimi ninaonyesha ahadi yangu nitaitimiza. Hebu tuone naye huyu mko na nini? Na yeye amesema ana ahadi. Jamani, huyu Jeremia ni mtu wa maombi. Amesema na kununulia kitu kitakachokuwa kinakuamsha kwenye maombi. Anayo saa nzuri kabisa ya kuweka kuonyesha amana yake na yeye kwamba na yeye ameamua kuoana na Jeremia. Hebu na wewe basi fanya majijijo yako kwa kumvalisha tuone, ili kusudi aone kwamba na yeye anampenda. Asante sana.
Baba, nilijua ni kwa namna utafanya, ila sikujua ni kwa
Ehe. Haya, mvalishe. Unajua saa inavaliwa mkono gani? Ficheni saa ili asione, labda anajua kama anaangalia, oh, ficheni, hakuna mtu aliyevaa saa. Angalia mkono wa mwanaume unavaliwa saa mkono gani? Haya, peleka sasa.
ila sikujua ni kwa namna hii.
Haya, nyosha mkono huku jamani, anamvisha na yeye ndo amana yake. Anasema anayo saa itakayokuwa ikimwamsha kuomba, inamwamsha kazini. Piga vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Aya. Jeremia, na wewe onyeshe mkono malkia hii hapa. Mambo yanafanyika hapa jamani, haleluya. Asante sana. Naomba sasa mpige magoti wachungaji, mama wachungaji na viongozi wa kanisa, tuje tuwaweke mikononi mwa Bwana. Unajua hapa tunashangilia, lakini naye shetani anasaga meno, anaweza akaweza vikwazo, vipingamizi vyovyote. Sasa tuwaweke. Bado kingine tena na vijana wa siku hizi hivi, sisi kule mbona haya mambo yalikuwa hayapo, mbona sasa yameshakuwa mengi jamani, haleluya. Hey. Oh. Jamani, haleluya. Huyu ana akili sana. Amesema tumewekea amana hizi mbele za kanisa, sasa nakupa na kifungo kingine ambacho ni kifungo cha milele, na ahadi hizi zote ukitengua tu hii zawadi inakufunga. Anayo Biblia.
Inayofanana na gauni aliyovaa.
Uliweka bahati mbaya, ulikusudia? Mbona imefanana na gauni bahati mbaya? Hata kama angekupa gari lingekuyumbisha ukafa, lakini hili linakuacha lina uzima, lina afya, lina maelekezo yote katika ndoa yenu. Kwa hiyo mpe sasa. Haya, pigieni Bwana Yesu makofi mengi.
Waliona. Jeremia wewe mchokozi sana. Na yeye anasema na yeye ana kitu kingine jamani. Aha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jeremia naye anasema na mimi siko mbali. Amesema kwenye akaunti yako ninakupa cheki hela taslim ambazo yeye atazikuta hesabu zake kwenye cheki, wala hatutazisema. Haya, mkabidhi Bwana mchumba wako. Sasa atanunua nini? Na yeye akanunua Biblia. Haleluya. Mbona umempa kama unafanya hivi? Mpe kwa unyenyekevu. Mwenzio si ulitoa pale. Yaani ungesindikiza na mimi.
Chukua hiyo Biblia, chukua Biblia hiyo.
Ehe. Nyosha cheki bwana.
Mpe cheki, ampe. Haijapigwa picha. Cheki ametoa tu, kwani cheki ni hela.
Haya, sasa mpe ili picha ikae vizuri na wewe kwamba wow, cheki hiyo, haleluya.
Jeremia vipi?
Pigia Bwana Yesu makofi. Mwenzio alikufanyia hivi. Wewe mbona hujamshika? Haleluya. Naomba wachungaji twende kwa mama wachungaji, naomba mkaribie hapa ili kusudi tuweze kuweka mikono juu ya watu hawa, ulinzi, usalama na mpaka siku ile ya ndoa. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu mwaminifu, tunakuja mbele zako Mfalme. Wewe ndiye mwanzilishi wa mambo haya. Hata kipindi kile cha Ibrahimu alipokuwa mtoto wake wa ahadi kwenda kwa